Chama cha madereva wa serikali nchini kimetoa onyo kwa baadhi ya madereva wa serikali watakaoendeleza tabia ya wizi wa mafuta na kufuja magari ya serikali kwa kisingizio kuwa na mishahara midogo. Viongozi wa chama hicho wametoa kauli hiyo mkoani Morogoro baada ya serikali kuridhia ombi la madereva hao wa serikali la kuwaingiza katika utumishi wa umma sawa na kada nyingine kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni habari njema kwa madereva wa serikali kuwa serikali imesikia kilio chao cha muda mrefu na hivyo kuchukua hatua stahiki kama anavyobainisha mwenyekiti wa chama hicho Bahatisha Nkala, ambaye ameeleza changamoto iliyobakia ni kwa serikali kutoa kibali hazina ili madereva wa serikali waanze kukatwa 2% kwa ajili ya kuchangia chama chao.
Mkoa wa Morogoro, kwa niaba ya serikali tunaipongeza sana kwanza kusajili chama chetu cha madereva wa serikali kuwa kufahamika kiserikali, na tunaipongeza sana kwa kutaka kutuongeza vitu fulani mwezi wa 7 ukifika. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, lakini pia isiwe tu kwa maandishi, ifanyike tuone tumefanyiwa nini.
Kwa upande wa madereva hao ndani na nje ya kikao hicho, wakaipongeza serikali na kuwatahadharisha madereva kukomesha tabia ya wizi wa mafuta na kutunza magari ya serikali.
Tunaiomba serikali kupitia watumishi wa serikali kuu na serikali ya mtaa, wao watuidhinishie fedha zao zikatwe, na wamekubali wenyewe Dodoma ikata 2% ili iende kwenye mfuko wetu, kwa maana kwenye akaunti yetu, ili sasa chama kiweze kufanya kazi na wao wenyewe wabuni miradi ili chama kipate maendeleo.
Mimi kama dereva nawashukuru kwanza serikali kwa kusikiliza wito wetu, kwa kusikiliza ombi letu la kutuboreshea maslahi kutoka kwenye operation service kwenda kwenye pensionable, ambapo sasa hivi tulikuwa sisi tuko kwenye TGOS, sasa hivi tuko kwenye TGS. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho cha kushukuru serikali kwa kutusikia kilio chetu. Na kwa kutoa wito tu kwa madereva wenzangu, natoa wito kwamba tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa kujituma, ambao tupo katika haki na wajibu.
Changamoto kubwa iliyoko mbele yetu ni ya kujitambua. Katika kada yetu ya madereva tumekuwa na baadhi ya wenzetu ambao ni wazito kujitambua. Unajua, kujitambua unakuwa unaona kwamba hapa nilipo ni sahihi au siko sahihi, lakini kwa kuwa tumeanza wenyewe kwa kujitegemea, na nawaahidi kwamba nitahakikisha nazunguka wilaya zote za mkoa wa Morogoro ili kuweza kuwahamasisha madereva, kuwaelimisha ili nao wajitambue na hatimaye waweze kuboresha utendaji wao wa kazi.
Herman Msuha ni afisa utumishi manispaa ya Morogoro ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika kikao hicho.
Pamekuwa na kilio cha muda mrefu cha sekta hii ya madereva kwamba jamani, mbone sisi tunajiendeleza na tulishajiendeleza kufikia hatua fulani na tuna nia pia kujiendeleza, lakini ukienda kwenye miundo ya utumishi tunaona kama vile inatukaba ule ukomo wetu kuzingatia kwa kulingana na ile miundo ya utumishi. Lakini kumbe kupitia vyombo kama hivi mkiweza mkaishauri serikali na mkapata majibu ya sahihi ya serikali, basi na kwa kufanya vile watumishi mkapata hamasa ya kujiendeleza ili kuboresha hali zenu za kimaisha, lakini pia na kutoa huduma nzuri mkiwa na ile afya ya akili pamoja na kuridhika. Sawa jamani.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.